Entertainment.
Yaani mimi nataka nikuposhia kwa mjumbe, maana tunashangaza kamejishatoaga kweli toka ufahamu. Utajua mwenyewe, nenda huko. Mimi nataka nikusaidie uende kwa mjumbe, tu mwenyewe mbishi, nenda babu.
Hey, wewe. Wewe ndio kiswahili eh?
Huyu hapa ndo mna.
Wewe. Yaani nitakukamata tunajua njia zako zote.
Hadi ni wezi hao. Ndio.
Mjinga wewe.
Hadi ndio wezi.
Mnafiki, kiangalie kwanza.
Kweli shangazi.
Yaani tutakukamata na tukikukamata, hey, utajua hujui.
Nimekwambia shangazi wale wezi.
Yule mjumbe amekuwa naye mnafiki. Sikubali, kudhalilishwa.
Mjumbe, mimi naondoka mjumbe.
Sitaki hata nimechoka. Nimechoka kudhalilishwa na mchawi, nimechoka mjumbe, sikubali.
Tutamalizana wenyewe mjumbe. Mimi naondoka.
Yaani leo mpaka nilipe. Sikubali kudhalilika. Mimi mchawi. Yaani nito mchawi na mimi na matatizo. Matatizo yao kuio. Sikubali, mtanilipa fidia. Mtanilipa. Mjumbe utalipa, umelikoroga.
Mama Betina. Mama Betina.
Mama Betina hiyo nini? Mama Betina hiyo nini? Ndio mimi Betina, Betina ndio mimi. Yaani leo sielewi mjumbe, leo umeyakoroga, leo Hey, Mama Samia, hey, jamani jamani. Mjumbe leo sikubali, utanipa faini, leo utanipa fidia.
Mama, Mama Betina.
Nadhalilishwa mimi.
Mama Betina.
Nivue na nguo basi.
Utafedheheka bure.
Nivue na nguo.
Mama Betina utafedheheka.
Ushaanza nimezalika vya kutosha, nifedheheke, nivue na nguo. Mjumbe leo niambie.
Shida nini tuyamalize haya mambo?
Hey, tunayamalizaje kwa mfano?
Shida nini?
Tunayamalizaje kiwepesi wepesi tu tuyamalize. Mjumbe tunayamalizaje? Nimezalilika mwananchi wako. Nimezalilika mimi, Betina mimi.
Basi hiyo fidia ulisema ngoja nikupe hiyo fidia kidogo.
Aliwatani. Hey, hey. Haki ya Mungu leo hapa kaelewa. Pata chimbika leo. Tena hapo hapo afadhali. Hiyo ndo nakwambia na wananchi wako, mjipange. Mimi ndio Betina. Mimi ndio Betina yote niko na umtaa. Sina baya. Na ikija kesi nyingine mnite muone mtiti wake. Hii cha mtoto hii trailer.
Na tutakuita.
Mjumbe hii trailer.
Na tutakuita.
Mimi ndio Betina. Niite kunyooshe.
Halo.
Mjumbe hiyo kwio. Deka. Deka.
Abe. Nani kama baba anaingia, nani kama baba anaingia, nani kama baba anaingia, nani kama baba lakini chipsi ya uli anaingia, nani kama baba anaingia, lakini chipsi ya uli anaingia.
Deka we. Deka we.
Nini? Sikupi.
Deka hata kidogo. Shangazi naye baba.
Chipsi tamu.
Unavimba tena unanivimbia eh?
Basi baba.
Tayari tena ya kwako yameisha.
Wewe unakulaga ugali lakini.
Haya. Umepata leo. Tutakutana. Kulia kupokezana. Upo?
Wewe unakulaga ugali lakini.
Sawa. Mjanja wewe. Na maji hayo. Tuje tule yote mwanangu, sijakula.
Asa.
Kwa hiyo unga umechanganya na mandondo, kila kitu mambo yamevurugika. Saa hizi tena mpaka kuna kwa hiyo mimi nikae na njaa. Kwa hiyo mimi nikae na njaa. Hebu njoo kwanza.
Wewe unakulaga ugali?
Hebu njoo kwa tuyajenge. Njoo kwanza mwanangu. Achana hizo chips njoo. We njoo.
Zangu.
Njoo basi. Njoo bwana.
Shikamoo mama mdogo.
Marahaba, ujambo mwanangu Deka?
Sijambo.
Naweza nikakutuma dukani? Ah, njoo mwanangu.
Haya. Nitakununulia nini?
Aniletee chumvi. Usikie kwa mtoto mzuri. Fanya haraka, inakusubiri hapa hapa. Umesikia maana mboga yangu iko jikoni. Haya, changa kidogo.
Nasikia raha.
We mtoto, yaani nimekutuma chumvi dukani unakuja unakunywa juisi hapa na hela yangu.
Zawa kwako mtume.
Unasemaje we mtoto? Unasemaje?
Bachukua juisi yangu.
Hebu lete.
Namleta shangazi yangu sasa hivi. Shangazi, shangazi anachukua juisi yangu. Shangazi anachukua juisi yangu.
Shangazi, shangazi, shangazi kitu gani?
Shangazi kachukua juisi yangu.
Kwa mimi namwogopa shangazi yako mimi.
Shangazi kachukua juisi yangu.
Ah, kuliko umekuja ndani.
Huyu hapa kachukua juisi yangu shangazi.
Uwe kwangu. Subiri kuone.
Shangazi huyu hapa kachukua juisi yangu.
Subiri kuonyeshe mko.
Huyu hapa kachukua juisi yangu nakwambia. Huyu hapa kachukua juisi yangu.
Uta. Odi mjumbe. Odi. Odi nyumba hii. Mjumbe. Mimi sikubali. Yaani yule mtoto mdogo mimi nizalilishe. Mama shangazi yake nizalilishe, hapana isie. Mimi hata haiwezekani. Mjumbe sijui kaenda wapi. Mjumbe! Odi mjumbe! Mjumbe upo? Mjumbe! Nyumba hii mpo? Mjumbe jamani, mjumbe na shida na wewe. Ah. Sikaenda wapi mjumbe? Mimi hata haiwezekani. Nakaa hapa hapa mpaka atakapofungua mjumbe. Mimi siwezi kudhulumiwa na mtoto mdogo kama yule. Haiwezekani. Mtoto unamtuma chumvi anaenda kufanya mambo yake na wamezoea wale. Hata haiwezekani. Yaani mpaka mjumbe atakapokuja. Yaani leo mpaka kieleweke. Ha? Jamani, mtoto mdogo kama yule. Hata hapana, hawezi kunidhulumu. Hapa siondoke mpaka kieleweke. Bwana mjumbe, nimekuona. Mjumbe, nimekuletea kesi.
Kulikoni? Kulikoni?
Wenzangu, Deka, nimempa hela kanunulia chumvi, kaenda kununua juisi na chipsi. Alafu nampata mama yake kanitoa na mawe huko mpaka nyumbani kwangu.
Salimiane kwanza, hatujaonana siku nyingi.
Mjumbe, nimeshavurugwa bwana.
Mzima bwana.
Nishavurugwa asubuhi asubuhi natukana na mtoto mdogo kama ile na shangazi yake. Kweli hiyo ni haki? Ndio maana nimekuletea mimi shtaka hili kwako.
Sasa labda mimi nikwambie kwamba habari ya Deka na habari ya yule Betina Kila siku zimekuwa kesi kesi kesi, hatuna muda wa kujadili hata maendeleo. Mimi wale nimewakataa na nimesema sio wananchi wangu, wanawachelewesha tu wananchi wangu kwenye maendeleo. Kwa mimi habari zao wale sitaki kabisa kusikia.
Kwa hiyo maana mjumbe mimi si tunamletea nani kesi?
Yaani wewe ukiweza chukua hatua yoyote unaweza. Mimi wale nishawakataa kwa sababu hatujadili maendeleo, tunajadili habari ya kesi zao kila siku, kijiji kizima, mtaa mzima, haiwezekani. Kwa mimi nikuombe tu, wewe ukiweza fanya unachoweza, chukua hatua. Asante.
Hey, haki ya Mungu. Yaani mimi nikienda kwa mjumbe, mjumbe anakataa malalamiko yako, anakuna. Sasa wa maana mjumbe ni nini? Huku unatukana mtaani usiuni, huna hata pa kwenda, lakini huko utajua. Sababu yaani kila kitu kieleweka.